Niishi.
Sakasaka za mama mmoja wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri za kutafuta majibu zinazidi kupamba moto, huku uchungu wa mwana ukidhihirika. Tunakutana na Angeline Wambui, mama wa kijana wa miaka 11 aliyepotea, Robinson Theuri, ambaye anakataa kuamini kwamba mwanawe yuko miongoni mwa miili 19 inayohifadhiwa katika makafani ya Naromoru, kaunti ya Nyeri.
Kulingana na venye walituelezea ni kweli, wanasema mahesabu yenye wanasema ni kama ilihesabika, lakini sasa siko sure, bado sijakubali kwamba mtoto wangu ameenda, sababu sasa unapewa information kwamba mtoto tulitoka naye na yule ni classmate wake, si ati ni mtu ana nini, ni mtu ati hamjui ama hawasomi, wanasoma class moja.
Anasimulia kwamba mwanawe Robinson hajui lugha ya eneo hilo na alionekana mwanafunzi mwenzake nje ya bweni baada ya moto kuzimwa.
Kuna mtoto wa classmate wake alikuwa anasema kwamba walitoka na huyo mtoto na hata wakapewa blanketi pamoja wakajifunikia. Though yule mtoto mamake haishi bali, so mamake alipotokezea akaita mtoto wake, wakaenda na mtoto wake, na hawakujua kama wangu wamebaki kwa class gani, sababu waliambiwa waingie class B. So mtoto wangu sasa alibaki shule, so lakini hatujamuona, hatujasikia information yoyote.
Safari yake ya kuhangaika kumtafuta akiwa hai imempeleka hospitali mbalimbali katika kaunti ya Nyeri.
Leo nimeamka asubuhi nikaenda hospitali zote za Nyeri, nimetafuta sijapata. Nimetafuta hata jina ya mtoto huko sijapata. Na ndio hivi nimetoka hospitali.
Hata wakati wa serikali inapoendelea kutoa hakikisho kuwa wanafunzi wote kutoka bweni hilo wamepatikana, Angeline bado ana maswali kwa serikali na uongozi wa shule.
Niliwaeleza Red Cross. Hata shule kuna mwalimu nilieleza, lakini yeye ananiambia hajapata nafasi ya kuongea na mwanafunzi yoyote.
Aidha, mpasuaji wa maiti wa serikali Johansen Oduor anatarajiwa kufanya upasuaji wa miili ya wanafunzi 19 waliokufa katika moto huo hapo kesho. Hata hivyo, Angeline anajawa na huzuni akibainisha kuwa ukosefu wa fedha unaweza kumzuia kuhudhuria uchunguzi wa miili hiyo.
Nitaenda. Sababu pia unajua ni gharama pia. Lakini nitaona, nitajaribu venye nitaweza.
Anaiomba serikali kuharakisha uchunguzi kwani anaamini kwamba mwanawe yuko hai na anamwomba Mungu kwa matumaini bora.
Hatuna la kusema sababu hiyo ni kazi yao, lakini tungependa wafanye haraka.
Leo sampuli za DNA zilizochukuliwa kutoka kwa wazazi walioathirika zimechambuliwa huku uchunguzi ukiendelea.
Nilienda jana nikatoa DNA sababu tuliambiwa ni sawa tutoe wa mash, kama itamash na mwili yoyote naweza nipa, lakini kama haitamash bado wako glad watajua ni vipi.
Huenda kisa kama hiki kikajitokeza tena iwapo serikali haitaharakisha uchunguzi. Mariam Jahid, kaunti ya Nyeri.